MBTV, dira ya maisha yako.
بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uhusieni ndugu zangu pamoja na kujihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hakika watakaofaulu ni wale ambao watashikamana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuwa mbali na yale aliyoyakataza. Ndugu zangu katika imani, fi mithli hadha shahr, katika mwezi kama huu, mwezi wa mfungo sita, ndio mwezi ambao lilitokea tukio kubwa sana katika ulimwengu, qad la yuhadithu anhu alkathir. Tukio hili pengine wengi hawalizungumzii au likizungumziwa linazungumziwa kwa uchache, walakin katika yale mambo ambayo yambaghi lilmuslim an ya'rifa, mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafahamu na awe anayazingatia mambo haya, basi ni tukio kama hili ambalo lilitokea mwezi wa mfungo sita. Ibadallah, kwa hakika fi hadha shahr mimma rajaha alulama wattafaqa alayhi min hadha tarikh, katika waliosahihisha wanachuoni na kuyapitisha kwa kauli ya wengi na ambayo ndiyo sahihi, katika mwezi kama huu ndio mwezi aliyoondoka kipenzi cha umma, kipenzi cha watu, kipenzi cha Allah azza wa jalla, bali kipenzi cha malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa wafatu rasuli sallallahu alayhi wasallam. Tukio hili ndugu zangu si lingine, ni tukio la kuondoka na kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla wafati rasuli bi tis'ati ayyam, kabla Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuondoka na kufa na kutoka katika ulimwengu huu kwa siku 9, nazalat akhiru ayatin fil Qur'an, ikateremka aya ya mwisho katika Qur'ani inayosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mutarejeshwa katika siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila mmoja atakwenda kulipwa, kila mmoja atakwenda kupewa yale aliyoyafanya, wala hakuna atakaodhulumiwa katika matendo yake. Ibadallah, baada ya hija ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alianza kuumwa. Fadhahaba yazuru shuhadaha Uhud, akaenda kuwatembelea mashahidi waliokufa Uhud. Waqala assalamu alaykum ya shuhada Uhud, assalamu alaykum, amani juu yenu enyi mashahidi wa Uhud. Antum sabiquna wa nahnu bikum insha Allah lahiqun, nyinyi mmetangulia na sisi Mwenyezi Mungu akipenda tuko nyuma yenu. Wa ana bikum lahiq wa inni insha Allah bikum lahiq, na mimi Mwenyezi Mungu akipenda ndio wa kwanza nitakao wafuata. Ndugu zangu katika imani, maneno kama haya yaliwapa hofu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqabla wafatihi bi thalathati ayyam, Masiku yaliposonga kabla ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku 3, ishtadda alayhi alwaja, maumivu yalianza kumzidia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anaumwa kichwa ambacho ilikuwa kiasi hawezi kuinua kichwa chake kutoka nyumbani kwake na kitandani kwake, na alikuwa anauguzwa katika nyumba ya Sayyidatu Maimuna radhiyallahu anha wa ardaha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anauliza leo ni siku gani? Kila akipata fahamu, manake ilifikia wakati yughma alayhi sallallahu alayhi wasallam, kwa wingi wa maumivu na uchungu wa kichwa ilikuwa mpaka inafikia wakati anazimia. Fakullama afaq, alikuwa kila akipata fahamu yuauliza leo mimi niko nyumba gani? Akawaomba wake zake, atadhanuna li an umrada fi baiti Aisha, je, mtaniruhusu niende nikauguzwe katika nyumba ya Aisha? Faqulna na'dhanu laka ya Rasulullah. Wake zake Mtume ridwanullah alaihim wakamruhusu, wakamwambia tumekupa ruhusa ya Rasulullah, nenda ukauguzwe kwa mke wako Aisha. Fa arada an yaquma fama istataa, akataka kuinuka Mtume sallallahu alayhi wasallam asiweze. Fajaa Ali bin Abi Talib wal Fadl bin Abbas, akaja Ali bin Abi Talib na Al-Fadl bin Abbas wakambeba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka katika chumba cha Sayyidatu Maimuna radhiyallahu anha wa ardaha. Faraahu sahabatu ala hadha alhal, masahaba wakamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hali hii kwa mara ya kwanza. Fabadaa sahabatu fi suali bihala, wakaanza kuuliza masahaba ridwanullahi alayhim kwa kubabaika na mshtuko, madha ahalla bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amepatikana na jambo gani? Ni kitu gani ambacho kimemsibu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fatajamaa an-nasu fi al-masjid wamtalaa watazahama an-nasu alayhi, watu wakakusanyika msikitini ambapo ni nyumba karibu na nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya Nana Aisha radhiyallahu anha. Aisha asema fatasabbaba al-araq, jasho likaanza kumiminika kutoka kwenye paji la Mtume nini uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Aisha, lam ara fi hayati, sijaona katika maisha yangu namna mtu anapomimina jasho na kutoka na jasho kama alivyokuwa akitoka na jasho Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu ya wingi ya maumivu. Fa asma'uhu yaqul, nikimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha asema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba kweli mauti yana uchungu. Fakathura al-laghat fi al-masjid, masahaba wakasikia maneno haya, basi wakazidi kubabaika na kushtuka, ishfaqan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia Aisha, yakhafuna alayhi, akamwambia Aisha, wana nini huko? Mbona nasikia sauti, mbona nasikia mazungumzo ambayo kwamba sio ya kawaida? Aisha akamwambia, yakhafuna alayka ya Rasulullah, hawa wanakuogopea, wameanza kupata na hofu juu yako kulingamana na hali ya ugonjwa ulionayo. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, ihmiluni alayhi, nibebeni, nipelekeni kwa masahaba zangu. Faarada an yaqum fama istataa fasabu alayhi sab'u qirabin min alma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kusimama, lakini akawa hana nguvu za kusimama, bali akazimia. Aisha asema tukamnyonyezea maji hatta yafiq. Fahamala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fahumila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sa'ida al-minbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabebwa na kupelekwa juu ya mimbar. Fakanat akhiru khutbatihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ikawa ndio khutba yake ya mwisho kwa masahaba zake, na akasema maneno haya kuwaambia masahaba, kaannakum takhafuna alayhi, kana kwamba nyinyi mnaniogopea mimi. Faqalu na'am ya Rasulullah, wakasema ndiyo ya Rasulullah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas, hakika enyi watu, hakika maw'idukum ma'i laysa fi dunya, sisi Kukutana kwetu na makutano yetu na ahadi yetu sio kukutana hapa duniani. Maw'idukum ma'i 'inda al-hawd, sisi ahadi yetu ni kukutana kwenye haud. Kaanni anzuru ilayhi min maqami hadha, Mtume awaambia kana kwamba mimi naiona hiyo haud hivi ninavyowazungumzia. Wallahi mal faqru akhsha alaykum, akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, siwaogopee nyinyi kuwa mafakiri, siwaogopee nyinyi kuwa maskini, lakini akhsha alaykum dunya, na waogopee nyinyi muje mkafunguliwa dunia. An tatanafasuha kama tanafasaha alladhina min qablikum fatuhlikakum kama ahlakahum, mushindane katika dunia, muwe na pupa katika kuikimbilia dunia, dunia hii ikawapelekea mpaka mkaangamia kama walivyoangamia wale kabla yenu. Ayuha nnas, enyi watu, as-salah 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 wama malakat aymanukum, oleweni na wahusieni na ibada ya sala, shikamaneni na sala na yale ambayo kwamba mnayomiliki mikono yenu. Ayuha nnas, Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie masahaba, ittaqullaha fi nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa wake zenu. Usikum bin nisai khaira, na wahusieni muwe mkiishi na wake zenu kwa uzuri, usianeni kuhusu wake zenu kwa uzuri. Ayuha nnas, inna abdan khayyarahu Allahu ma baina ad-dunya wa ma 'inda Allah, hakika mja maulaje Mwenyezi Mungu akimchagulisha akimkhiarisha baina ya dunia na akhira, mtachagua ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibia kwamba faakhtaru ma 'inda Allah, mimi nitachagua yale yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni akhira. Fanfajara Abu Bakr bilbukai wa ala nahiba. Abu Bakr alifahamu maneno haya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatuaga, akaangusha kilio kikubwa na sauti yake ikawa juu na kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadainaka ya Rasulullah, fadainaka ya Rasulullah biabaina wa ummahatina, ya Rasulullah, tumejitolea muhanga, tumejitolea fidia kwa ajili yako sisi na wazazi wetu na mama zetu. Wadhalla yuraddiduha, Abu Bakr akawa anarudishia maneno haya hata mpaka watu wakaanza kumwangalia Abu Bakar kwa kuwa sauti yake imekuwa juu kwa kilio na kumkatisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mazungumzo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, da'u Aba Bakar, muacheni Abu Bakar, fama minkum min ahad, hakuna yeyote mmoja wenu katika nyinyi kana lahu indana min fadlin illa kafana, alikuwa na hisani kwetu sisi isipokuwa tulimlipa. Lakini Abu Bakar lam astati, sikuweza kumlipa Abu Bakar, fataraktu mukafaatuhu ila Allah azza wa jalla, nikamwachia malipo yake alipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingamana na wema aliyofanya kunifanyia mimi na ihsani aliyofanyia Uislamu. Ila almasajid tusaddu kullu alabwab ila almasjid tusaddu illa bab Abi Bakar radiyallahu anhu wa ardah. Mtume asema milango yote inaweza kufungwa isipokuwa mlango wa Abu Bakar radhiallahu anhu, hakuna ambaye kwamba ataweza kufunga. Awakumullah hafidhakumullah wa nasarakumullah. Akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape makao mazuri, Mwenyezi Mungu awape thabati katika dini yenu. Ayuha nnas, Mtume sallallahu alayhi wasallam awatolea masahaba zake khutba hii na kuwaambia, enyi watu, iqra'u, wasomeeni, wapelekeni salamu ummati wangu, wa kullu man tabi'ani ila yawm al-qiyama. Iqra'u minni salam wa kullu man tabi'ani min ummati ila yawm al-qiyama, watoleeni salamu ummati wangu kutoka kwangu mpaka siku ya Kiyama, na kila ambaye kwamba atanifuata mimi. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali hii asema Aisha radhiallahu anha, aliingia Abdurrahman ibn Abi Bakr na alikuwa anapiga mswaki. Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yanzuru ilayhi, Mtume akawa yuangalia, anatamani yule mswaki, lakini Aisha radhiallahu anha akafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda sana mswaki na alikuwa haingii nyumbani kwake mpaka kwanza apige mswaki. Akachukua ule mswaki akauvunja ile sehemu alikuwa Abdurrahman akiupiga, Kisha akamlainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam mswaki na akampatia. Aisha radhiallahu anha asema, ikawa ni fadhila za kipekee nimezipata mimi kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa amekusanya mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya mate yangu na mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Mtume kwenye hali hii aliingia binti yake Fatima radhiallahu anha. Falamma dakhalat bakat lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yastati' al-qiyam. Fatima alipoingia akalia sana kumuona baba yake yuko katika hali hii, kwa sababu Mtume amezoea kila akiingia binti yake Fatima radhiallahu anha yuamkumbatia, yuamwinukia na akimshumu. Ibadallah, hadha al-manzar, hili tukio ndugu zangu katika imani sio tukio dogo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yufariqu dunya, nabiyu nur wal huda, yuondoka katika ulimwengu. Watarajia kwamba ile nuru na uongofu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoishusha kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba walioishi naye watakuwa katika hali gani? Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam nama ala sadri, akalala kifuani kwangu na akaanza kuinua kidole chake na kusema bali rafiqi al-a'la, bali rafiqi al-a'la. Aisha radhiallahu anha amsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema bali rafiqi al-a'la, lakini hakufahamu maneno haya alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akusudia nini. Itaendelea khutba hii baada ya kikao cha pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi watabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Ndugu zangu katika iman, maneno haya alipoyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam bali rafiqi al-a'la, hapa alikuwa Sayyidina Jibril alayhi salam ameingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kuomba ruhusa. Anna malaka al-maut yasta'dhin. Jibril alayhi salam amuombea ruhusa malakul maut kuingia nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama sta'adhana li ahadin min qabli, na hajatokea Jibril kwenda kuomba ruhusa kuingia kwa mtu yoyote aliyotumwa kwake kwenda kutoa roho isipokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa ruhusa, akaingia Jibril na akaingia malakul maut na kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal baada ya hapo hakufanya kazi yake, bal alitoa ombi, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah, amani juu yako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitumiliza au amenituma kwako kukupa khiari, kukupa choice baina ya wewe kubakia wa baina an talhaqa billah. Kama wataka nikuache, na kama vile vile utachagua uende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio amri niliyopewa, nije nikuombe ruhusa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bali rafiqi al-a'la, bal namuhitajia rafiki yangu wa juu, bali namuhitajia sahibu wangu wa juu, akimkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal nachagua kwenda kukutana na Mola wangu. Wa waqafa malakul maut inda ra'si an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qala, akasimama malakul maut kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasema, ayatuha ar-ruhu at-tayyiba, ewe Ruhu ambayo kwamba, ewe roho ambayo kwamba ni safi mzuri, ruhu Muhammad bin Abdullah, ukhruji ila ridhan min Allah wa ridwanin wa rabbin radin ghayra ghadban, toka kwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ridwan na Mola ambao kwamba amekuridhia wala hana hasira na wewe. Aisha radhiallahu anha asema fasaqatat yada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliona mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unaanguka, fa'arifat annahu qad mat, akafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakufa. Fama kan Mtume Aisha radhiallahu anha haikuwa kwake baada ya hapo isipokuwa kutoka kuwapa habari masahaba ridwanullahi alaihim bihadha alkhabar, kwa hii habari mzito. Asema msikiti ulipasuka kwa vilio, ukawa sauti za vilio ndio vinavyosikika. Masahaba walibabaika. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafa, bal amekwenda kwa Mwenyezi Mungu kama alivyokwenda Musa, atarudi. Na yeyote nitakayemsikia kwamba kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa, basi nitamkata shingo yake. Hawa ndio walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar radhiyallahu anhu alipoingia hakuweza kuimiliki nafsi yake, akawa yuwalia, akaenda akambusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye bapa lake la uso na kumwambia maneno haya, tibta ya Rasulullah hayyan wa mayitan, umependeza ya Rasulullah ulipokuwa hai na vile vile baada ya kufa kwako. Abu Bakar radhiyallahu anhu akasimama kuwaambia watu na kuwatuliza kuhusu habari hii ya kwamba wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa isipokuwa ni mjumbe kama wajumbe wengine. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum, yeyote yule aliyekuja katika dunia hii ataondoka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye alikuwa ni mjumbe, amekuja kutekeleza ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameshafanya kazi yake. Hivi yeye akiondoka, nyinyi mnabadilisha dini yenu? Maanake kuna wengine waliritad kwa sababu ya mshtuko wa kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Maneno ya mwisho aliyowaambia Abu Bakar radhiallahu anhu, yeyote yule ambaye kwamba alikuwa akimpenda Muhammad, hakika Muhammad amekufa. Wa man kana, yeyote yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametekeleza ujumbe wake, ameondoka. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na yule ambaye kwamba alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yuko hai wala hafi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndipo ilipofikia mwisho wa uhai wake, kama wanavyoeleza aima almuhaddithin min sahihi Muslim wal Bukhari wa Malik fi al-Muwatta, katika sira hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ahadithin sahiha, hadithi zilizothibiti ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi huu wa mfungo 6, tena tarehe 12, katika kauli ambayo kwamba ni sahihi bila ya khilafu ndani yake. Ndugu zangu katika iman, ujumbe kama huu Muislamu afaa auzingatie, bal juu ya mazingatio ni kushikamana na yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza na kuyatolea wasia, hususan katika wakati huu wa mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam qal as-salah as-salah wama malakat aymanukum. Mtume alituhusia na swala, Mtume alituhusia kuishi na wake wetu vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituhusia tusiwe ni wenye kufanya pupa na hii dunia ili isituangamize. Ndugu zangu katika iman, kwa yoyote yule ambaye kwamba ni mwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na ana kite cha mapenzi Juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye kwamba yuwafuata mwenendo wake, ni yule ambaye kwamba ataifanya kazi yake baada ya kuondoka kwake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kutufikishia sisi ujumbe huu. Baada ya kuondoka yeye, sisi ndio tunaofaa kuufikisha ujumbe huu kwa maneno yetu na vitendo vyetu. Tuishini katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuishini katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo ambalo anaolipenda Mtume na ndilo analolifurahia. Na katika maneno yake aliyowaambia masahaba ridwanullahi alaihim ya kwamba mimi maagano yetu na nyinyi si hapa duniani, twende tukutane katika haudh. Lakini tufahamu haudhi hii Mtume alikuja kuibainisha katika hadithi nyingine ya kwamba wale watakaokuja kukutana na mimi kwenye haudhi hii na agano hili ni wale watakaofuata sunna zangu, ni wale watakaofuata mwenendo wangu. Lakini yoyote atakayezua, yoyote atakayeongeza na yoyote atakayekwenda kinyume na mafundisho yangu, basi hawa watakuja kufukuzwa katika birika la maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na malaika watafukuzwa na kuambiwa nyinyi tokeni. Mtume atauliza kwa nini hawa mnawaondoa? Ataambiwa kwamba hujui hawa walichokifanya baada ya kufa kwako, walikwenda kinyume na mafundisho yako. Ndugu zangu katika imani, katika nyasia za mwisho alizoziacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo sikuzitaja katika maneno haya ni hadithi yake aliposema, taraktukum ala almahajjati albayda, nimewaacha katika uwanja, katika sehemu ambayo kwamba ni mweupe, usiku wake ni kama mchana, haangamii yoyote mwenye kuishi katika uwanja huu na sehemu hii isipokuwa la yazighu anha illa halik, hawezi kupotea mwenye kufuata barabara hii isipokuwa yule ambaye kwamba anayetaka kuangamia. Mtume akasema kitabullahi wa sunnati, barabara hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna zangu. Udhakirukum bisalati wa salami ala nabii sallallahu alayhi wasallam kama qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.